Ni Juni 15 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nina furaha tena kukuletea uchambuzi wa magazeti wa siku hii ya leo ya Jumamosi. Karibu sana tuangalie habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Nalo gazeti la Daily News hapa na ndilo nitakaoanza nalo, na ukurasa wa mbele wa gazeti hili una habari kuu inayosema Rais JPM na Tshisekedi wakubaliana kuimarisha mahusiano baina ya nchi hizi mbili, yani Tanzania pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Habari nyingine ni asasi za kiraia kuanza kutoa elimu ya uraia juu ya daftari la wapiga kura. Ni nyingine pia hiyo ambayo utapata undani wake kwenye gazeti hili la leo la Daily News. Serikali yaeleza hatua za kuboresha usafiri wa anga. Pia undani wa habari hii unapatikana kwenye gazeti hili. Pia upande wa mashtaka na utetezi wavutana hukumu dhidi ya afisa wa polisi. Ni habari nyingine pia imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Amunike asema Misri imewapa mwanga kuelekea fainali za AFCON. Lakini habari nyingine ni Tanzania yabakia nafasi ya 137 viwango vya ubora vya FIFA, na Majaliwa mgeni rasmi shughuli ya kuichangia Yanga Diamond Jubilee itakayofanyika leo. Habari hizi zote tutazipata kama utapata nakala ya gazeti la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema madereva wanena muda wa leseni, lakini pia nyingine ni Tshisekedi asema DRC itanufaika na mradi wa SGR pamoja na bandari ya Dar es Salaam. Habari nyingine ni bajeti kumudu miradi kwa fedha za ndani, pia ni nyingine hiyo kuhusiana na bajeti ya mwaka wa fedha 2019 mwaka 2020. Lakini pia watatu mbaroni kwa mauaji ya katibu mwenezi Chadema. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti la HabariLeo la leo. Kwenye michezo na burudani pia utahabarika kwa habari kubwa inayosema Amunike abaini makosa. Nyingine ikiwa ni Majaliwa mgeni rasmi kubwa kuliko leo, ni shughuli ya Yanga hiyo. Na wabunge kuisapoti Stars Misri, pia ni habari nyingine pewa kipaumbele. Na Nigeria ya mtema nyota wa EPL ni habari pia ya michezo hiyo ya kimataifa ambayo utaisoma kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Ukinunua magazeti haya mawili HabariLeo na Daily News utasoma habari hizi, lakini na nyingine kem kem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate video zote tunazoweka hapo kwa saa 24 za ndani, lakini pia na nje ya nchi. Tuendelea pia kuletea habari mbalimbali kupitia tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi huu wa magazeti kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.